Our time for hadithi. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Hadithi, hadithi. Good. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Hadithi yetu ya leo ni kuhusu Chura na Malkia. Chura is a frog, Malkia is a princess. Hapo zamani kulikuwa na chura ambaye alikuwa anaishi majini. Okay, alikuwa anaishi majini ndani ya shimo, alafu kulikuwa na Malkia. Malkia alikuwa anaishi kwa nyumba nzuri na babake ambaye anampenda sana. Huyo Malkia hakuwa na mama, alikuwa anaishi na babake peke yake. Lakini babake alikuwa amempatia nyumba nzuri, mahali pa kuishi, anapatiwa kila kitu ambacho anataka. Mtu yeyote ambaye anataka anaweza ongea naye, alikuwa anapata kila kitu. Alafu sasa kulikuwa na huyu chura ambaye anaishi ndani ya maji. Huyu chura alikuwa rafiki na huyu malkia. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaongea hapa na pale, siku moja, siku ya pili wanaongea. Huyu malkia alikuwa wa maajabu sana. Kwa nini alikuwa anaongea na chura? Na kwa nini alikuwa rafiki ya chura? Sasa siku moja chura alitoka shimoni akiwa mchafu. Malkia akamwambia, "Ah, mimi siongei na watu wachafu." Chura akamwambia, "Ongea na mimi, ongea na mimi ama nitakugeuza kuwa chura sasa hivi. Nitakugeuza kuwa chura sasa hivi." Malkia akasema, "Hai, hapana." Akakimbia mbio, akarudi ndani ya nyumba yake. Baada ya masaa machache, kumbe huyo chura alikuwa king, alikuwa mfalme. Sasa huyo chura alijigeuza akarudi kuwa kama mtu, akaenda kwa nyumba ya malkia, akamwambia malkia, "Hujambo, mimi ni huyu mtu, mimi ni mfalme wa hapa mahali na ningependa kuongea na wewe, wewe ni malkia mzuri sana." Malkia akaenda kuongea naye, venye alikuwa anaongea naye akagundua, ah, kumbe huyu ni chura rafiki yangu mwenye alikuwa anaongea naye, mbona sasa hivi ni mfalme? Ndio chura akamuongelesha, akamwambia, "Nilikutana na mchawi ambaye alinigeuza nikakuwa chura kwa sababu nilikuwa na tabia mbaya. Sasa pia wewe nakuambia uanze ku ongea na watu vizuri, uanze kuwa na tabia nzuri ili uendelee kuwa malkia." Sawa sawa. Asante sana kwa kutazama hii video. We are going to see each other in the next video. Bye.